Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba Harmonize na timu yake wameweza kutusanua, na pia mimi niko hapa kwa ajili ya kukusanua kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Sasa katika kusanua bwana, nimeweza kupata taarifa ambayo inamuhusu Diamond, wimbo wake wa Dola, unaitwa Dola wimbo, na tunaona kwa namna moja ama nyingine huu wimbo Diamond Platnumz ameutoa siku za hivi karibuni, na wimbo huu na inaonyesha kabisa kwamba wimbo huu kauko. Sasa wimbo huu wa Pound and Dollar, Pound and Dollar, ambapo tunaona ni wimbo ambao Diamond Platnumz ameweza kuuachia. Sasa kilichotokea ni kwamba wanasema hakuna kizuri ambacho kinakosa kasoro, yani hakuna kitu chochote ambacho ni kizuri kisichokosa kasoro. Sasa unaelezwa kwamba huu wimbo bwana Diamond Platnumz kakopi kutoka kwa mwanamuziki huyu anaenda kwa jina la anaitwa Nyita Cedric kutokea pale nchini Rwanda, na inasemekana kwamba wimbo huu bwana ameweza kukopi na anasema Diamond Tarakwiyame kakopi yani, au sio bwana? Na original yake ndo kama hii hapo, nimewekea screenshot jamaa akiwa anaweka mafuta kwenye gari yake, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond kakopi kule Rwanda. Maoni ya mashabiki yalikuwa kama yafuatavyo. Umesema sikia, kila mtu unakopi kama vipi maiti zikashtaki wanaokufa, maana hata kifo ni kopi. Umesema asante kwa promo team WCB ndo tunapenda. Sasa Mondi hawezi kufanya kazi bila kukopi, kwamba sasa hivi Mondi hawezi kufanya kazi bila kukopi. Umesema najua sasa maana walioibiwa wakisema kuna misuli yake huwa ina panic. Yaani maana yake akiwa anakopi nyimbo, au sio Diamond, kwa maana ya kwamba yani kuna wale mashabiki ambao wakisikia kwamba Diamond amekopi nyimbo wanakuwa wana panic. Umesema mbona huyu jamaa anapenda kukopi? Jamaa karuga kukopi. Hakuna msanii hapo. Inasema kwamba kazi yake ni wizi tu, au sio? Wengine wameweka maneno makali sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ameishiwa ujuzi au vipi? Haya, kujidhalilisha tu, jamaa hataki kuumiza kichwa. Da, yani manake jamaa hataki kuumiza kichwa. Sema ulitaka kuposti hiyo nyimbo basi ushatimiza lako. Huyu jamaa kashashindikana. Sasa akitoa nyimbo watakuwa wanahofia nasibu wakizisikia. Njoo hapa sikize Mondi ya kuivi ya hano. Na mlipataje hii story we sasa ukamatwe? Yaani akisema kwamba hii nyimbo amepataje. Anyway, nisiwe na maneno mengi sana. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.